Huyu Yesu, jamani Yesu, si, si, si. Yes. Sioni haya kusema kwamba ni wewe, hata mataifa wote wajue kwamba yeye. Baba, sioni haya kusema kwamba ni wewe, hata mataifa wote wajue kwamba yeye. Huyu Mungu ninaye mwamini, oh, anayofanya kwangu ni mambo ya huyu Mungu ninaye mwamini, oh, anayofanya kwangu ni mambo ya oh, amejibu maombi, amejibu kwa wakati. Huyu Yesu, oh jamani Yesu, oh amejibu maombi, amejibu kwa wakati. Huyu Yesu, jamani Yesu, oh amejibu maombi, amejibu kwa wakati. Huyu Yesu, ah jamani Yesu, pepa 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 pepa, super. Bona ne, bona ne, bona ne. Oh, mimi ni kinare, mimi ni kinare, mimi ni kinare. Oh, mimi ni kinare, mimi ni kinare, mimi ni Shukurani ni nini? Mimi katika kuhangaika kuangalia, nilijaribu kupitia vitabu na vitabu, nina tafsiri ya Biblia, na hicho kitabu kina mambo mengi ndani, kinachambua kila neno ambalo lipo ndani ya Biblia. Nilipochunguza kwenye kitabu hicho, sikuona vizuri jinsi walienda kutafsiria shukurani. Nikaingia kwenye dictionary, nikajaribu kuchimbua nione jinsi wametafsiria shukurani. Mi nikaona kama vile hawajafika tu. Nikakaa mi mwenyewe, Roho akaniongoza ni create niwe na maana, ndio nikaiona hii ni maana halisi ya neno shukurani. Amen. Amen. Shukurani ni nini? Tunaposema mtu huyu ana moyo wa shukurani, tunamaanisha nini? Au tunaposema tutakuwa na ibada ya shukurani, tunamaanisha nini? Shukurani ni nini? Shukurani mimi nimekuta kwamba ni hali ya kuonyesha kwamba umetambua, umeheshimu, umekubali, umeridhika na kitu ulichotendewa na Mungu au na mtu. Amen. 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 Kila wakati unapomupa mtu kitu, kama hajasema merci, asante, ni dalili moja kwa moja ya kuonyesha kwamba yule mtu hajaridhika, hajatosheka, hajakubali kile kitu ambacho ametendewa. Kukosa shukurani, Mungu huwa anatuona kama vile amekwisha kutulinda mwaka mzima, kisha tuje mbele zake hivi na tukose maneno ya kusema. Mungu anaona kwamba hatujatambua, hatujaridhika, hatujakubaliana na vile ambavyo ametutendea. Unapokaa kimya, ukanyamaza kimya kabisa bila kutafakari vile ambavyo Mungu amekutendea, Mungu wa mbingu anakushangaa sana. Mwanadamu tu unapomtendea mazuri, kama hajafungua mdomo aseme asante, we mwenye umetenda yale mazuri, wakati mwingine unaishiwa. Sasa yeye Mungu ni zaidi ya kuishiwa. Kushukuru ni kitendo cha kuonyesha umeridhika, umekubali, umetambua, umetosheka na yale ambayo Mungu amekutendea. Ni kitendo cha kuonyesha umetambua mchango wa Mungu kwa maisha yako. Amen. Uwe ulipitia changamoto, uwe mwaka ulianza kwako uliopita umeanza vizuri mpaka ukaisha kwako huko tu bien, hakuna mabaya yalikufikia, hakugonjwa hata Amen. Kuna dada mmoja wa kanisa fulani, ilifika kipindi anataka kuolewa, akatangazwa kanisani na kundi la wamama likaona mtoto wetu hivi anataka kwenda kunyumba, tumfanyie kitchen party. Mama mkurugenzi wa kanisa na kamati lake wakahusisha wamama wote, wakapanga siku maalum ya kuweza kufanya kitchen party ya huyu mtoto wao. Wamama wote wakakongoleka. Huyu akaja na vijiko, huyu akakuja na msongeo, huyu akaja na masahani, huyu akaleta machungu, huyu akaleta manguo, huyu akaleta mabase, vitu vya kuachana achana. Wamama wakajitoa wakaleta, wakamzawadia fie wao ili apate vitu vya kwenda kuanza nao maisha. Hata kama ana pesa, hata kama bwana yake atauza vingine, lakini katika kuona huyu ni mtoto wetu, tumeishi naye vizuri na Mungu amemsaidia achange status yake, kwa hiyo acha tumubariki. Wakamkabidhi. Kisha yule dada, kisha kumkabidhi, akaenda kwenye vile vitu. Hapo hapo wale ambao wamemzawadia wangaliki, akaanza kufungua kila kitu. Unajua zawadi zinaenda makarto, zingine zinaenda zinaonekana, zingine wanatia masashe, wengine wanaweka maambalaje sa kado, wengine wanafunga funga gisi walijaliwa, na wengine wanapeleka tu hivi. Akaanza kufungua moja moja, akaenda kuvijiko, anafungua, akatupa pale, akasema hii nayo inaweza kuwa ni kado. Akaenda kwa masahani ya plastiki, kafungua, akatupa pale, akasema hii nayo ni zawadi kabisa nayo hii. Akaenda kumisongeo, akaenda kukila kitu. Ikafika mwisho akasema kweli hii nayo inaweza kuwa ni kado kabisa, wamama walijifunga kunipatia. Wale wamama wangaliki pale pale. Hiki kitu kiliumiza hawa wamama. Hiki kitu kilivuruga akili za hawa wamama, balishajitoa sana. Hata kama ni kijiko ulikuwa nacho. Unaweza kuishi na mtu nyumbani, unamlea mpaka anakomaa, siku moja na kugeukia. Wewe ndio ulikuwa unamkulisha, ulikuwa unamuvika, ulikuwa unamhudumia, siku moja na kugeukia. Kushindwa kushukuru. Kinyume cha shukurani ni manunguniko. Kama mtu ashukuru, ina maana ananungunika. Mungu atusamehe. Katika mambo ambayo yanaonyesha kwamba mtu anakosa shukurani, neno la kwanza ni kusahau. Ambia jirani kusahau. Ambia jirani usiwe na sahau. Mwambie usiwe na sahau. Kusahau. Kusahau kile ulichotendewa, kusahau kule Mungu amekutoa, kusahau yale Mungu amekutendea ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba hauna shukurani. Wakolosai 1 mstari wa 12 13, Biblia inasema nini pale? Wakolosai, mtu mmoja tusomee haraka haraka. Wakolosai 1:12 mstari ule wa 13, Biblia inasema nini?
12 hadi 13. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi Mtakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Amen.
Amen. Hapa Paulo mtume anaambia watu wote duniani kwamba kumbuka jinsi Bwana amekutoa dhambini. Wengine walikuwa walevi, wengine walikuwa wamalaya, wakahaba wakubwa, wengine walikuwa wafutai, wengine walikuwa wagomvi, wengine walikuwa wachawi, wengine walikuwa majambazi. Kuna watu akisimama kushuhudia venye alifanyaka maisha yake, utasikia woga, utaogopa. Lakini Bwana akakutoa huko. Leo unakuwa mtoto katika ufalme wake, unashindwa kushukuru neema ya Bwana juu ya maisha yako. Ni ole kwako. Unasahau kwamba ni mkono wa Mungu ndio ulikuvusha mwaka jana, mkono wa Mungu tu. Unashindwa kusema neno la merci kwa Mungu juu ya kusahau. Mbingu zote zinakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 103 mstari wa pili au na wa 4, Biblia inasema nini? 103 Saidrua 103 2 to 4.
Zaburi ya 103:2-4. E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
Yes. Ndiyo. Kazi za Mungu hizo. Yes.
Amen.
Amen. Ni Mungu anatenda hivyo tu. Hakuna mwanadamu mwingine anaweza kutenda hayo. Amen. Amen. Kitu cha pili kinachoonyesha kwamba wewe hauna shukurani katika mambo muhimu yanayoonyesha kwamba watu wanakosa shukurani ni kuto kujitambua na kujilinganisha na wengine. Kuna watu wanashindwa kujitambua. Kuna watu wanaishi maisha ya kujilinganisha na wengine. Jamani, wewe ni wewe, mimi ni mimi, niliumbwa inike, uliumbwa inike. Amen. Usitamani kujilinganisha na watu wengine. Ukianza kujilinganisha na wengine, unaondoa ule upekee wako ambao umepewa na Mungu. Haya mambo ambayo tunaona wamama siku hizi, wamama, wasichana, viumbe vya kike katika ulimwengu wa leo, haya mambo naona wako wanajilinganisha jilinganisha, wanakopia kopia. Ninashangaa katika dunia, sijui niulize hata hapa kama kuna mwanamke awaye yote alishapiga magoti akamwambia Mungu merci juu ulinipatiaka hizi nywele fupi. Watu kujilinganisha, huyo ambaye amezaliwa na nywele ndefu ni iko pekee vile Mungu aliipanga vile. Mungu amekuumba na nywele zako fupi ziko pekee. Watu wanajilinganisha. Unataka uwe na nywele za kufika huku chini na wewe, bali kuumbaka.
Shukuru na jinsi Mungu amekuumba pekee. Uko pekee. Wembamba yako uko pekee. Ufupi wako uko pekee. Ufupi wako uko pekee. Na kaweusi kwako uko pekee. Fika sehemu, piga magoti, umwambie Mungu merci, juu uliniumbaka niko hivi jinsi nilivyo. Unaanza kukamata vya kuingiza kumeno, unaanza kutia meno ingine, vitu vingine, tumeno tunaanza kuwa twa kungarangara mule. Ile walikupa njo ya kushata mifupa, njo ya kuvunja, hii njo ya kukula amo nyama. Unaanza kupachika pachika vingine amo. Neno lingine linaonyesha kwamba watu wanakosa shukurani, kutafakari mabaya siku zote. Kuko watu wako pale ni kutafakari tu mabaya kila siku, hawawezi kutafakari mazuri. Wafilipi 4 mstari wa 8, hatutasoma. Kutafakari mabaya, unakutanisha mtu mwingine, kuna michango kanisani, mtu mwingine anasimama anasema mimi natoa $1000, natoa $500, mimi namtolea Mungu nyumba yangu, mimi namfanyia Mungu hiki. Mtu mwingine juu ya kutafakari mabaya, zamiri zake zilishaka haribishwa na ibilisi. Mule ndani anaanza kusema njoo kujionyesha, kanjo kujionyesha bamuone. Mtu anaguswa na roho wa Bwana, mtolee Mungu. Wewe unaanza vyako aseme njoo kujionyesha. Nani mwalikwambia kama iko najionyesha? Kutafakari mabaya kunaonyesha kwamba watu hawana shukurani. Wengine mioyo ya kuwaza tu vibaya siku zote, hawawezi kuwazia watu wengine vizuri. Kuwazianaka tu vya mubaya inaonyesha hauna shukurani. Neno lingine, mazungumzo mabaya. Kuna watu maisha yao tu wakikutanana ni mazungumzo tu mabaya. Kama mwenye mdomo wako munatoka tu mazungumzo mabaya, mbingu zinakuona kwamba wewe uko miongoni mwa watu wasiojua kushukuru. Jambo lingine, kuona kila kitu ni kawaida, mazoea. Kuna watu wanazoea, wanaanza na kuzoea na Mungu. Kuna watu wanaanza kufika hata kulevo ya kuzoea hata Mungu. Aksida ngapi ambazo Bwana amekuepusha? Hii kuingiza pumuzi na kuitoa, hii kupema tu. Kuna watu wako wanapumulia mubi mashini, uende kwa hospitali, lakini wewe unataka kubaki kimya, hautashuhudia kwamba Mungu ndiye amekutendea. Unataka kuzoea. Kuna watu wanaishi maisha sasa ya kutaka kumzoea Mungu. Mazoea yanapelekea mtu akose shukrani. Amen. Amen. Mwanzo 19 na ule mlango wa 14 tunaona Lutu anaenda kwa wakweze awaambie kwamba tuondoke, baba anatutumia wamesaje, tutoke katika Sodoma, italungula. Ukisoma hapo neno la Mungu linasema eti wakweze wakaanza kuona kama vile Lutu iko anacheza mbele yao, wakamuona kama vile iko nafanya kalupe kamchezo kamoya hivi iko nawaambia.
Nacheza mazoea, lakini mwishowe tunajua cha mtema kuni ambacho kilifikaka kwa Sodoma na Gomora. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la mwisho, kuto kulijua neno la Mungu. Yohana 8:31, ukiruka mstari wa 37, 43, ukiruka ule wa 51, utaona habari watu kutokulijua neno la Mungu linafanya mtu ashindwe kumshukuru Mungu. Na la mwisho, uchoyo, roho ya uchoyo, roho ya uchoyo. Uchoyo unapelekea mtu kushindwa kushukuru. Ukitoa dola yako noti moja ya 100 unamupa Mungu. Utoe mbuzi leo, simame hapa unasema natoa mbuzi, wazee wachome juu ya Yesu, utakuwa ulipoteza nini? Ngapi ziko zinaenda kumabili mumakazi, uko na unaenda unaumia, uko mgonjwa, unaenda makazi na uko mgonjwa, lakini kumtolea Mungu unaona kama umepoteza, umeharibisha. Wapendwa, unagonjwa uko mkazi, unagonjwa mule mule, uko nashindwa kuomba ruhusa uende kunyumba, cheke itakuwa ndogo, unajibanabana kama utaangukia mkampani, uangukie mule mule. Mumasino uko naenda kukazi, uchoyo kumtolea Mungu. Ngapi ambazo ulisaidia watu Afrika ambazo haukukula hako, ambazo haukupatia hata Mungu? Tukiangalia ngapi zenye ulitoa, msadaka zenye ulitoa za mwaka mzima zinafika kugharama zenye tulifanya. Lakini Mungu ambaye amekulinda mwaka mzima, kusimama tu na kumshukuru na kumupa sadaka ya shukurani, moyo wa uchoyo na kuwa Mungu atubariki na Mungu atusaidie siku ya leo tujifungue, tuwe huru kusimama na kushuhudia matendo makubwa ya Mungu, tusiwe waingra.